Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu mwenye upendo, Baba yetu uliye na huruma, wewe uishie milele, mfalme wa wafalme, uliyeumba mbingu hata nchi, uliyekuwako kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu. Wewe Mungu ambaye umeketi juu mbinguni, ni sehemu tunayotambua ya kwamba imeinuka sana. Utawala wako hakika Baba hauchunguziki. Wewe Bwana uko kabla yetu, na hata ulipotuumba sisi ilikuwa ni kwa mfanano wako. Lakini Baba ulituumba ili tuweze kukuabudu, tuvitawale na kuvitiisha vile vyote vilivyoko katika ulimwengu huu. Haya mamlaka na uweza Baba vikiwa ni vile vitokavyo kwako. Ni asubuhi nyingine tena unapotukusanya mahala hapa, mioyo yetu ikiwa imejawa na shukurani, ikiwa ni vile ambavyo umeweza kutusafirisha wengine kutokea mbali na wengine hata karibu. Lakini utuletapo mahala hapa, unahitaji kusemezana nasi kwa njia ya neno, lakini unahitaji kutuhudumia kupitia msamaha wa dhambi, ushirika mtakatifu, baraka zitokazo kwako. Na haya yote Baba ndiyo yaliyo shauku na matamanio yetu ya kuweko kila wakati ndani ya nyumba yako. Baba, kwa kuwa umetuchagua na umekwisha kutuleta mara hapa, basi tunaungana wote kwa pamoja kuzidi kuleta shukurani zetu nyingi kwa ajili ya kazi hii iliyo njema na ya wokovu, ambapo tangu ulipoianzisha na mikononi mwa mwanao ukaiweka, hata alipokuwa akiondoka kutuacha mikono mitupu, aliacha mikononi mwa mitume. Na hivyo Baba, kazi hii imezidi kutendeka hata hivi leo. Hivyo Baba, tusimame mara hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuombea vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote, akina kaka na dada katika Kristo. Tunakushukuru Baba kwa sababu sasa Baba asubuhi hii tuko ndani ya nyumba yako, na tunapokuja mahala hapa tunaleta mahitaji yetu yaliyo maalum. Hivyo Baba, tunaendelea kuwaombea pia wenye mahitaji mbalimbali, wale walio wagonjwa, waliolazwa hospitalini na wengine inawezekana wako majumbani, wengine Baba inawezekana ndani ya nyumba yako. Tunao udhaifu. Fanyika msaada kwa kila mmoja. Nyosha mkono wako uliojaa na uponyaji, umponye kila mmoja ambaye kila wakati anakukimbilia wewe na anahitaji usaidizi na msaada kutoka kwako. Lakini pia Baba, tunaombea wengine wengi walio katika makundi mbalimbali kama wazee, wako watoto wadogo, wako wajane, wako wagane, wako wajawazito, wako wasiojiweza, wako walio katika vifungo mbalimbali vya kidunia, lakini pia hata zile magereza za kidunia. Baba, tunaomba ufanyike msaada kwa kila mmoja ambaye amekukimbilia, na wewe Mungu uendelee kujitwalia sifa, heshima pamoja na utukufu, kwa sababu Baba vyote hivi vinakustahili kila wakati. Asubuhi hii tuwapo mahala hapa, tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Endelea kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano, Baba, viendelee kutawala. Tukiliombea pia kanisa lako liendelee kutamalaki ulimwenguni kote. Neno lako la ubiri linaloachiliwa kila wakati katika madhabahu zile zilizo za neema, basi Baba lisikika masikioni kwa kila mmoja, na liendelee Baba kutupatia msaada, litupatie maarifa na ile kweli yako ambayo Baba Kristo alianzisha katika ulimwengu huu. Asubuhi hii tunapoomba haya, tunajua ya kwamba wako na wengine wenzetu wengi ambao inawezekana wako njiani wanakuja mahala hapa, wengine wanasafiri kuelekea ziliko madhabahu za neema kwingineko. Fanyika kuwa msaada kwa kila mmoja ambaye Baba ataweza kuitikia wito wako asubuhi ya leo, na wewe Mungu uweze kuendelea kutamalaki katika mioyo yetu. Ni mengi tulionayo ya kuomba asubuhi ya leo, lakini haya tumetaja ni kwa uchache tu. Tupatie na hayo mengine mengi yote Baba yenye kutufaa na kupendeza. Tunayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, nichukue nafasi hii niwakaribishe nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, ambako tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi, sura ni ile ya 24 na mstari ni ule wa 7 pamoja na wa 8, nami nitaweza kusoma. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Niombe sasa kusanyiko wote tuketi, na nikaribishe kwaya sasa watupatie wimbo fungu moja tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza.
Itakuwa sasa, karibu.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya milele. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama.
Asanteni sana waimbaji kwa wimbo huo ambao mmetupatia muda mchache ambao umemalizika. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini kama tunao wageni katika ibada hii, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha sana nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, hususan katika ibada hii ya kwanza ya asubuhi ya leo, ibada ambayo tunakuja nyumbani mwa Mungu kuweza kuendelea kumpa utukufu wake unaomstahili, lakini ibada ambayo kila wakati tunapokuwa tukikusanyika kama hivi, Mungu wetu hupendezwa kwa sababu anapotuita na tukaitikia, yeye huona utii wetu. Na katika maisha ya kawaida mbele za Mungu, katika mambo yote ambayo tunayafanya, mambo yote ambayo tunaenenda nayo, Mungu hupendezwa na utii kuliko kitu chochote. Mungu wetu anapokuwa anahitaji tuweze kuisikiliza sauti yake, nasi tukawa nao utiari wa kuisikiliza sauti yake, ina maana ndani yetu tayari tuna kitu ambacho kinaitwa utii, nacho hicho humpendeza Mungu. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka katika Kristo, lakini pia kama tunao wageni, niendelee kuwapongeza nyote kwa kuweko mahala hapa asubuhi ya leo. Mmechagua sehemu iliyo njema, kwa sababu Mungu wetu anapotuita kila mmoja kama hivi, basi analo neno juu yake ambalo amelikusudia kwa ajili yake. Na Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Maajilio. Tunajiandaa sasa na kwenda kusherekea kumbukumbu ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwa mwaka huu wa 2024. Na kabla ya kuifikia siku hiyo, kwa kalenda yetu ya kanisa utambulika ya kwamba tunapoanza juma la kwanza la Maajilio, huwa tunaianza pia kalenda yetu mpya ya kanisa kwa mwaka husika. Hivyo basi, kwa kuwa leo ni juma la kwanza la Maajilio, neno tunalolipokea ni neno ambalo linatuandaa kama nilivyoweza kulisoma kutoka kwa mtunzi wa Zaburi, likituandaa sasa kwa ajili ya kwenda katika sikukuu hizo za kusherekea kukumbuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba enyi vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Huo ni mstari wa 7. Lakini maneno haya katika mstari huu wa 7 utaona ya kwamba yanamtayarisha yule aliye msikilizaji, yule aliye msomaji kwa ajili ya kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama tujuavyo, maneno haya yameandikwa kabla ya Yesu kuja katika ulimwengu huu kwa awamu ile ya kwanza. Lakini yanapoandikwa kabla ya kuja kwa Yesu Kristo katika awamu ile ya kwanza, bado yanastahili hata sasa Sisi ambapo tunamngojea Kristo kurudi kwa mara ya pili ili kuja kutuchukua wale wote walio wake na tupate kuingia katika ufalme wake. Kama tunakumbuka vyema kabisa ibada zilizopita, tulikuwa na mafundisho mengi kadha wa kadha, tulikuwa na neno ambalo mara nyingi sana lilienda zaidi na zaidi na kugusia juu ya ufalme wa Mungu mwenyewe ambao ameuweka katika dunia hii, lakini ufalme wa Mungu mwenyewe ambao uko mbinguni na ambao kila mmoja wetu anautazamia katika majira hayo na nyakati hizo, na kila mmoja wetu anatamani ili aweze kuingia. Sasa basi, sisi kama kanisa katika majira haya, somo hili linapotujia, neno ambalo linahitaji kutuandaa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ndiyo sababu kubwa ya neno hili katika ibada hii asubuhi ya leo. Katika mwezi wa 12 watu walio wengi huwa wanajiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kujiandaa kwao kutaambatana na kuandaa mavazi, wanataka wavae vizuri wapendeze. Kutaambatana na vyakula, wataandaa vyakula vizuri ili wale vizuri. Lakini wengine watakwenda mbali zaidi, waandaa pia na burudani mbalimbali. Yote katika yote waweze kufurahia, waweze kusherekea, waweze kuishangilia siku hiyo ambayo ni ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Lakini katika kukumbuka hayo yote, kusherekea, kuvaa vizuri, kunywa vizuri, kula vizuri, baadhi ya mambo yako ambayo husahaulika, na ambalo jambo kubwa ambalo huwa linasahaulika ni Mwokozi wetu Yesu Kristo kumweka moyoni. Angalia katika mstari wa 8, anasema ni nani huyo mfalme wa utukufu? Anaendelea kujijibu, anasema ya kwamba Bwana mwenye nguvu, hodari, na anaendelea kwa kumalizia, anasema ya kwamba Bwana huyu aliye hodari wa vita ndiye ambaye anasema ya kwamba kila mmoja aweze kuinua kichwa chake, malango yake, lakini mfalme huyo apate kuingia. Na katika ibada hii tunapokwenda mbali zaidi, tunakwenda kukumbushwa lile kusudi hasa la Mwokozi wetu Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni. Kristo Yesu anapokuja hapa ulimwenguni, yako mambo ambayo aliweza kutarajiwa kwayo aweze kuyatenda. Israeli waliweza kutarajia kwamba huyu anapokuja ni mfalme wa kutawala ulimwengu huu, tunakwenda kupona na dhiki tulizo nazo. Huyu ni mfalme ambaye ataleta ustawi katika ulimwengu. Huyu ni mfalme ambaye ataweza sasa watu wote tulio katika ulimwengu huu, kama ambavyo tumekwisha kusikia kwamba ni yule ambaye tulimtarajia nyakati zote, ataweza kuleta amani kila sehemu. Lakini wengine walikwenda mbali zaidi, wakaamini ya kwamba ataweza kukomesha ule ambao ulikuwa ni utawala wa Kirumi, ambao ulikuwa ni utawala usiofuata haki. Haya yote yalikuwa ni matarajio ambayo kila mmoja wetu aliweza kuwa nayo katika majira hayo na nyakati hizo. Lakini sasa katika majira haya na nyakati hizi, sisi Kristo tunamtarajia kwa yapi? Lazima tuweze kujua ya kwamba Yesu Kristo tunapomtarajia kurudi kwa mara ya pili, lazima tuweze kuishi katika majira na nyakati kama ambavyo tumefundishwa mara kadhaa katika ibada zilizopita, ya kwamba tuweze kuishi tukijiandaa kila wakati, haijalishi ni lini, tukijua ya kwamba wakati wowote Yesu Kristo huyo ataweza kurudi katika majira ambayo saa yake, lakini tarehe yake, lakini wakati ule hakuna aujuaye, na kama Biblia isemavyo ya kwamba ni Baba tu, hata yeye mwana hajui wakati huo na majira hayo. Hivyo kila mmoja wetu ametakiwa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya wakati huo wa kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini katika majira haya ambayo tumeanza sasa juma la kwanza la Maajilio, Yesu Kristo yeye huyo ambaye waliweza kumtarajia, na sisi leo hii ambaye tunakumbushwa juu ya kujitayarisha ili aweze kuingia ndani yetu, lazima tuweze kujua ya kwamba tunatakiwa kuyaishi yale ambayo yanamstahili yeye. Maisha ambayo ni ya kutenda sawasawa na yale yaliyokuwa maelekezo ama mapenzi yake, upendo ambao kwa wengi sana umepotea. Biblia husema ya kwamba katika siku za mwisho ambazo zitakuwa ni siku za hatari, watu walio wengi watakuwa ni wa kujipenda wenyewe. Na hayo mengi ya hayo ama yanayofanana na hayo tumekwisha kuanza kuyashuhudia katika ulimwengu huu. Lakini katika majira haya ya kuelekea kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, lazima sisi kila wakati tuweze kuwa watu wa kutafakari yale ambayo yanamhusu yeye huyo aliye mkombozi wa ulimwengu huu, ya kwamba siku moja sisi nasi basi atakapokuja kutukomboa lazima tuweze kuwa tumejiweka tayari. Lakini katika majira haya hususani sasa nizungumzie juu ya majira tunapoendea nyakati hizi za mwishoni mwa mwaka. Ni majira ambayo wakati mwingine huwa tunashuhudia matukio mengi sana yaliyo ya hatari, lakini ni majira ambayo tunashuhudia wakati mwingine matukio ambayo ni ya kutisha. Lakini yote katika yote, katika majira haya wengine husema ya kwamba katika majira haya wengi watu ambao wanakuwa wanaishi katika ulimwengu huu huondoka katika ulimwengu huu, kwa maana ya kwamba ufariki. Na wengine husema ya kwamba majira haya na nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za kuwa makini. Lakini wengine husema ya kwamba katika majira haya na nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za kwenda kumtolea Mungu shukrani. Ni kila mmoja unaweza kuona ya kwamba ni katika fikra na mitazamo tofauti tofauti. Lakini mimi nizungumzie katika lile ambalo nimeweza kumalizia kwa Mungu wetu katika majira ya mwaka mzima hutulinda katika mengi, hutuvusha katika yaliyo mengi, hutukinga na hatari za kila namna. Lakini mwisho wa mwaka watu wale sasa walio wa dunia hii, ngoja niwape siri moja, watu walio wa dunia hii katika majira haya na nyakati hizi, wao hutumia majira haya na nyakati hizi kuweza kutoa sadaka zilizo nyingi katika madhabahu zile na miungu ile ambayo wao wanaiabudu na kuiamini. Na ndio maana wakati mwingine niwape siri moja, mwishoni mwa mwaka huwa tunashuhudia matukio yaliyo makubwa, wakati mwingine na ya kutisha, na wakati mwingine tunaanza kujiuliza kwa nini haya matukio hayakuwepo katika majira mengine na yamekuwepo katika majira haya. Lakini siri iliyoko katika ulimwengu huu, katika majira haya na nyakati hizi, watu walio wengi ambao wanaamini katika madhabahu hizo za giza hutumia nyakati hizi kuweza kutoa sadaka, na wakati mwingine sadaka ambazo ni za kuua kile ambacho wakati wote kimekuwa kikistawi. Sasa sisi ambao tumemfuata Yesu Kristo, mara nyingi sana tumesahau jambo hilo kwamba katika majira haya ambayo wao sasa huelekeza nguvu zao kuweza kupeleka sadaka zao, huelekeza nyakati zao na majira haya kupeleka mahali na kwenye zile madhabahu, kwamba sasa ndiko sehemu ambako wapeleke sadaka ambazo zina nguvu. Sisi wakati huo tumekuwa ni watu ambao wakati mwingine tunakuwa ni kama watu wa kusinzia sinzia tu. Tunasahau ya kwamba na sisi tunayo madhabahu, tunazo madhabahu ambako tunatakiwa kumpelekea Mungu shukrani, ambavyo ni katika inawezekana hatutakiwi kufanana na wao, lakini katika vipindi hivyo ambavyo wao hutoa sadaka zilizo na nguvu, sadaka zilizo na maana katika madhabahu hizo, nasi pia tumetakiwa kutumia majira haya kama msimu ambao tunaweza kusema ya kwamba na sisi ni msimu wa shukurani, wa kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa yale mengi ambayo ameweza kutulinda nayo tokea wakati tunaanza mwaka na hata sasa tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na walio wengi huwa ni matamanio yao kwenda na kuanza mwaka mpya. Lakini ni swali ambalo unaweza ukajiuliza ndani yako, au mimi ambalo naweza nikajiuliza ndani yangu, ni nini hasa ambacho tunaweza tukamrudishia Mungu kwa yale mengi ambayo ameweza kututendea? Mungu wetu hutukumbusha, yeyote yule aliye mwaminifu katika lililo dogo, hata katika lililo kubwa, mtu huyu anaweza kuwa mwaminifu. Lakini aliye dhalimu katika lililo dogo, hata katika lililo kubwa, udhalimu ule alio nao katika dogo, bado hata katika lililo kubwa bado unaweza ukawepo pale pale. Mimi na wewe tunayo kila sababu katika majira haya na wakati huu tuweke majira haya kama msimu ambao Mungu wetu tumrudishie shukrani, tumpe utukufu wake, tumtolee kile kile ambacho kinachomstahili, kama ambavyo yule aliye adui, wale ambao wamemwabudu adui, wale ambao wamemfuata adui, kama wale ambavyo wao wafanyavyo, na wakati mwingine wakihitaji kutuangamiza sisi ambao tupo katika madhabahu iliyo hai ambayo inaye Kristo ndani yake.
Bwana na wabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Asubuhi hii tuko na watumishi wengi, lakini nitaomba sasa aje hapa kasisi wa kusanyiko la Nyabwegira na apate kutuhudumia. Lakini wakati anakuja, niombe waimbaji mtatupatia wimbo fungu moja, na wakati huo tuwe tunamtengenezea njia. Kasisi, tafadhali.
Mungu atukuzwe, katenda makuu, kwa upendo alimtoa mwanawe kuwa ni dhabihu kwa dhambi zetu na kufungua lango la ushindi. Mungu atukuzwe, katenda makuu, kwa upendo alimtoa mwanawe kuwa ni dhabihu kwa dhambi zetu na kufungua lango la ushindi. Sifuni, sifuni, watu wasikie. Sifuni, sifuni, watu wafurahi. Njooni kwa Baba kupitia Kristo, utukufu kwake katenda makuu. Sifuni, sifuni, watu wasikie. Sifuni, sifuni, watu wafurahi. Njooni kwa Baba kupitia Kristo, utukufu kwake katenda makuu.
Wapendwa wana wa Mungu, niungane nanyi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwepo nyumbani mwake asubuhi njema ya leo, lakini pia kasisi wetu wa kusanyiko ambaye amenipatia nafasi hii nipate kuongezea machache kama alivyotaja machache katika neno letu la leo. Wapendwa, tumefunzwa mengi, lakini katika hayo mengi tumepewa kipengele kilicho cha muhimu ambacho ni Yesu Kristo. Katika yote ambayo amepata kutufunza, tumeona kwamba kumbe hakuna yeyote ambaye imetupasa tumtegemee isipokuwa yeye Kristo. Lakini nipende kuwaongezea machache kwamba hakika miongoni mwetu walio wengi tumeumizwa, lakini wengine tumeumizana. Miongoni mwetu walio wengi tumeumiza, lakini walio wengi tumeumizana. Kwa namna ipi? Miongoni mwetu wapo wengi ambao tumekabidhiana maisha. Nasema yani mimi nimekukabidhi maisha yangu yote kabisa. Yani mimi nilimkabidhi maisha yangu, lakini tazama ameniumiza. Wapendwa, leo tunafunzwa kwamba imetupasa sasa, kwa sababu lengo letu ni Kristo, lengo letu ni kuingia katika ufalme wake, basi tumkabidhi yeye maisha yetu. Katika miaka kadhaa iliyopita, baba mmoja alikuwa ameenda umri miaka 60, akamkabidhi kijana wake wa darasa la 6 maisha yake. Kijana huyo akaingia darasa la 7. Kijana huyo ndo aliyekabidhiwa maisha, sio wakubwa zake, sio kaka zake, sio dada zake, bali yeye mzee ama mzazi akasema, sasa huyu ndiye tumaini langu, huyu ndiye atakayenikomboa katika mazingira ninayoyapitia. Akamkabidhi maisha yake. Lakini tazama kijana alipofanya mtihani wa darasa la 7 akainukia 0.
Sasa baada ya kuinukia sifuri, mzee anasema sasa mimi maisha yangu yote nimekukabidhi wewe, tumaini langu lote lipo kwako, ninafanyaje? Suluhisho alilolipata lilikuwa ni kujiua. Kwa nini anajiua? Ni kwa sababu maisha yake amemkabidhi mwanaye. Na mwanaye sasa, wewe uliyekabidhiwa maisha, hujaona thamani ya kukabidhiwa maisha, na hatimaye maisha ya mtu uliyekabidhiwa unaelekea katika hali ya kuyaharibu ama unayaharibu kabisa. Sasa inawezekana na sisi tunawakabidhi wanadamu wenzetu maisha yetu, tumaini letu lote tulilonalo tunawakabidhi wao. Piga picha katika familia hiyo, kama kuna kaka zao na baba na dada zao, ni maneno yapi ambayo yatakuwa ni ya kupendeza ambayo watapata kuyanena kwa mdogo wao? Kama sijakosea, wengi wao watasema I say, brother, kaka, umezingua. Kaka, umefanyaje? Umezingua. Lakini je, kama na wao katika zama zao nao walibahatika kusoma lakini hawakufanikiwa, je, unakusudia huyo kaka mdogo atawasemezaje? Atawaambiaje? Jambo lililo lepesa atawauliza, je, nyinyi wakati wa zama zenu kufaulu hakukuwepo? Kwa hiyo tusikabidhiane maisha, mkabidhi Kristo maisha yako, tumtegemee Kristo katika maisha yetu. Wapendwa, kama kasisi wetu alivyotuambia, tumemaliza mwaka wetu wa kanisa kwa mujibu wa liturujia, japo haijafika tarehe 31 za mwezi wa 12, lakini tayari tumeanza mwaka mpya kiliturujia. Na neno letu la leo linatuambia tufanyeje? Tufungue malango. Sasa haya malango tunayofungua ni malango yapi? Yawezekana wengine tukasema sasa kumbe malango haya yanayotajwa, yaliyotajwa katika somo letu la leo ni lango la kanisa, lango la hekalu. Basi hebu tufungue lango la hekalu, waamini wapate kuingia. Lakini fungua malango ndani ya moyo wako, Kristo huyu huyu ambaye tumemkabidhi maisha apate kuingia. Tukabidhi, tufungue malango yetu ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu aweke makazi katika mioyo yetu. Hatuweza kuweka makazi iwapo tumefunga milango ya mioyo hiyo. Yesu Kristo hataweza kuyashika maisha yetu iwapo hatujafungua mioyo yetu, iwapo hatujafungua malango apate kuingia. Malango hayo tunayafungua kwa namna gani? Lazima iwepo bidii, lazima tuoneshe nia ya kumtafuta ili basi malango yetu yakapate kufunguliwa. Lakini malango hayo yatazidi kufunguliwa iwapo tutakuwepo nyumbani mwa Bwana, iwapo tutakuwa na utiari wa kupatanishwa, iwapo tutakuwa na utiari wa kulisikia neno lake. Hizo ndizo njia ambazo zitawezesha malango hayo kufunguliwa. Lakini jambo la mwisho ni kwamba imetupasa sasa kumwomba Mungu atufungulie malango ya mji huo wa utukufu ili sisi tupate kuingia. Tunatazamia kuishi na Mungu katika ufalme wake milele na milele yote. Tutambue kwamba huo ndio mji wa Yerusalemu mpya unaotajwa. Sasa katika mji huo, hebu tutambue kwamba ni mji utakaokuwa na malango. Sio kila mmoja atapata kuingia, ni wateule tu ndio watakaopata kuingia katika mlango huo, katika mji huo. Sasa lazima tumwombe Mungu atusaidie kufungua malango hayo ili tupate kuingia. Lakini ili aweze kufungua hayo malango ni pale iwapo tutakuwa sisi kwanza tumekuwa na utiari, tumefungua malango sasa ya mioyo yetu, tumemruhusu Kristo apate kukaa ndani mwetu, apate kuyatengeneza maisha yetu katika namna ile aitakayo. Tumruhusu Kristo, tufungue malango ya nyumba zetu, Kristo huyo huyo apate kuishi katika nyumba zetu. Fungua malango. Tunapoanza mwaka huu, hebu basi huu mwaka tunaoanza tuanze kwa kufungua malango. Katika mwaka huu tunaoanza, Kristo apate kuingia katika huo mwaka.
apate kuyatawala maisha yetu katika mwaka huo tunaoingia, katika mwaka huu ambao tumeuanza. Ukawe ni mwaka wa mafanikio. Lakini tazama, piga tafakari kidogo, angalia huko ulikotoka, angalia huko katika mwaka tuliomaliza, mwaka wa kikanisa tuliomaliza. Je, ulikuwa ni mwaka wa namna gani? Je, tumekuwa na mafanikio ya namna gani katika kanisa? Mafanikio yapo mengi. Mungu amezidi kulizidisha kanisa, lakini angalia katika idara nyingine zinazoiunda kanisa. Je, mafanikio yapo? Wapo wengi wanaosema kwamba mimi mwaka unaisha lakini bado sijafanya chochote, bado sijafanikiwa chochote. Wapendwa, ingali uhai, ingali nyumbani mwa Bwana, basi hebu nikutie tumaini kwamba Mungu amekutendea yaliyo makuu katika mwaka huu wa kanisa uliomalizika na huu tunaoanza. Hebu tuanze kwa kufungua ili Kristo akapate kuyatenda yaliyo makuu. Lakini jambo la msingi na ambalo ni la kuzingatia, tumkabidhi Kristo maisha yetu akapate kuyatawala. Ukitaka kumkabidhi mtu mwingine, mkabidhi, lakini siku atakapo yabwaga maisha yako usiniulize. Bwana awabariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wakati kuhani yuko hapa, nilikuwa najifunza kitu kimoja kwa utulivu tu. Kumbe unapohitaji kuingia sehemu hautapita dirishani, ijapokuwa madirisha yapo, kuna mlango. Lazima kama hapo wote tulivyoingia hapa tumeingia kupitia mlangoni. Lakini ikitokea mtu akapita dirishani ataonekana ni mtu wa ajabu mno. Kwa hiyo lazima utaratibu uweze kufuata kwamba sehemu ya kuingilia ni mlangoni. Sasa Yesu Kristo kumbe ili aweze kuingia ndani yetu kunayo malango, kunayo milango, kunao mlango wa moyo wetu. Kama haujafunguliwa au kama umefunguliwa nusu nusu, inawezekana akawa anaingia labda hata kwa shida shida, hajaingia vizuri. Kumbe leo tunakumbushwa kwamba tufungue malango yetu, Yesu Kristo aweze kuingia vyema. Katika ibada hii na watumishi wengi, lakini ningetamani sasa nimkaribishe pia kuhani wa Mgurusi. Huyu atakuwa na dakika 2 tu aweze kutuhudumia hapa kwenye madhabahu ya neema. Kuhani, tafadhali karibu.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nichukue na mimi nafasi hii kuungana na nyinyi kwa pamoja na watumishi ambao wameweza kutangulia hapa katika madhabahu ya neema kwa ajili ya kuendelea kutulisha neno la Mungu, kwa maana ya kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunakuwa na kiu na njaa, lakini mahala hapa tunapata kulishwa na kunyweshwa pia. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama tunavyojua ya kwamba kule nyumbani tayari tunakuwa tumeshakula vyakula vyetu vya kawaida, lakini kumbe ndani yetu ipo kitu ambacho kinaitwa, ambacho ni roho, ambazo nazo zinahitaji kulishwa neno la Mungu. Ndiyo maana Kristo akazungumza ya kwamba mtu mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mungu. Asubuhi ya leo tumepata mafundisho mengi kutoka kwa vyombo vyetu ambavyo vimetangulia hapa, lakini yote kwa yote wanatufundisha na kutulenga juu ya habari ya ufalme wa mbinguni. Hapa mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi anapozungumza hapa katika hii Zaburi ya 24, anaanza kwa kusema ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini ukienda mstari wa pili na watatu anazungumza na kuuliza, je, ni nani ambaye anaweza akakisogelea kiti cha enzi? Ni nani anaweza akapasogelea patakatifu pa Mungu? Au je, huyo Kristo anapokuja ni mtu gani ambaye anaweza akamkaribia? Anazungumza ni yule mwenye mikono iliyo safi, anazungumza ni yule ambaye ana moyo mweupe, watu wa namna hiyo na kadhalika na kadhalika. Anaendelea kwa kuzungumza, hao watu ndio ambao wataweza kumuona Kristo, hao watu hao ndio wataweza kumuona Mungu. Na ndio maana Yesu katika mafundisho yake ile Mathayo sura ile ni ya 5 mstari ule wa 8 anazungumza na kusema ya kwamba ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Asubuhi ya leo tumejifunza kuhusu habari ya kwamba hapa Daudi anamtabiri na kuzungumza, au Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha nabii ambaye tunaweza tukasema ni nabii Daudi, akizungumza habari za Kristo kuja kwake. Kristo anapokuja ulimwenguni kwa kipindi kile, Kama kiongozi wa ibada alivyozungumza, kila mmoja alikuwa nayo mtazamo wake. Je, huyu Kristo anayekuja atatuondolea shida? Huyu Kristo anayekuja huenda tukatoka katika mateso tulionayo. Lakini kumbe Kristo hakuwa na lengo hilo. Kristo hakuja kwa sababu hiyo. Alikuja kuandaa watakatifu wale ambao watakuwa tayari kumsikiliza, kulisikia neno la Mungu na kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini Nabii Isaya anazungumza na kusema ya kwamba hapa, kama neno la Mungu linasema hapa ya kwamba inueni vinywa vyenu, inueni, anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Lakini anaendelea na kuuliza, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Kumbe tunapopata habari kama hizi, lazima tufikirie habari za kubadilika katika mwenendo wetu wa maisha. Kiongozi wa ibada akasema ya kwamba yule ambaye wakati mwingine atampokea Kristo ni yule mtu ambaye wakati mwingine atakuwa tayari kwa ajili ya kubadilika katika maisha yake. Ukiishi maisha ya kwamba mimi nimekuwa nikiamini kitu fulani na kila siku mafundisho yanakuja ukakataa kubadilika, wewe habari za kwamba utamuona huyo Mungu au utamuona Kristo itakuwa ni ndoto kwako. Kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa apange na kufikiria kwamba anapaswa kubadilika katika mwenendo wake, maana siku za mwisho zimekaribia. Na Kristo alipokuwa akitufundisha kipindi kile amekuja katika ulimwengu huu, alikuwa akiwafundisha watu ya kwamba mtubuni mkabatizwe, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nami ninasema ya kwamba tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine, kila mmoja wetu atubu na kubadilika, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tukawe kama Mtume Paulo. Mtume Paulo katika Wafilipi anazungumza na kusema, tazama yale mambo yote niliyokuwa nikiyaona ni faida kwangu, hayo mambo yote nimeyahesabu kama hasara kwa sababu nimempokea Kristo. Mimi na wewe leo hii lazima tuangalie ya kwamba nami naweza nikakujenga kwa maneno ya Nabii Isaya ile sura ya 60 ya kwamba inuka uangaze, kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja. Mimi na wewe tukiendelea kudumu katika kulisikia neno la Mungu, na Bwana anapokuja, basi mimi na wewe atatukuta tukiwa tayari. Bwana atubariki, alibariki neno lake. Amen.
Amen. Kila wakati, kila mmoja wetu ametakiwa kujiweka tayari kwa kumruhusu Kristo aweze kuingia ndani yake. Sasa tutaimba wimbo nambari 97 fungu moja tu la kwanza tunapojiandaa kwa ajili ya kuiendea sala ya Bwana. Nasikia sauti. Niombe kusanyiko wote tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mtakatifu Baba yetu uliye na huruma na upendo, tunao kila sababu ya kukushukuru, maana Baba unatenda yaliyo mengi kwetu.
Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwetu. Hakika kwayo tunaifurahia na kuishangilia, maana Baba tuko ndani ya nyumba yako. Tumepata kulisikia neno lako ambalo limeanza sasa kutuandaa kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini katika kipindi hiki Baba, tunaanza majuma kadhaa ya maajilio ambapo Baba wote kwa pamoja tumekumbushwa kufungua malango yetu ili Kristo apate kuingia ndani yetu. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tazama kila tunapokusanyika hivi na kupitia msamaha wa dhambi ambao umekuwa ukitutakasa kila wakati, basi Baba tunajihisi tuna nguvu, udhaifu tulionao Baba umeondoka, na sasa Baba tunajiandaa kwa ajili ya kuisherekea meza yako. Basi Baba, kwa njia hiyo tuendelee kumkumbuka Kristo, tujiandae na kurudi kwake. Baba Mtakatifu, tupatie na mengine mengi ambayo tuyataja katika kuomba. Yote hayo tuyaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Nitaomba kusanyiko sasa tuketi. Katika ibada hii kuna wenzetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Nitaomba nitakapowasoma sasa waje mbele. Kuna Ezekiel Robert Stefano na Colin Pius Simon. Kama wapo tafadhali, nitaomba sasa waje mbele. Kama ni watoto waletwe na wazazi. Karibuni katika madhabahu ya neema. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kuna swali nitaka kuwauliza lakini mtauliza baadaye. Mimi nitawauliza baadaye. Kwa hiyo niliweke kwa sasa mwanze kuhisi ni swali gani. Kwa sababu maswali hayo yamekuwa wakati mwingine yakiibuka huko mbele ya safari. Sasa kabla hajaibuka tutayaweka vizuri kwa baadaye. Kwanza niwapongeze sana kwa zawadi za watoto hawa ambao mmekuja nao, mmewaleta katika madhabahu ya neema. Lakini sisi kama wazazi tunatambua ya kwamba watoto ni tunu ama zawadi kutoka kwa Mungu, hivyo wanapaswa kuthaminiwa. Kila mmoja wetu hapa nikimuuliza katika vitu anavyovithamini sana katika mali, nikianza na mali anazozithamini sana, ziko ambazo atataja. Lakini mara nyingi wazazi ukiwauliza kitu unachokithamini sana ni nini, najua ya kwamba watoto huwezi kuwaacha, si ndio? Watoto itaonekana ya kwamba unawathamini sana. Na ni kama ambavyo sisi tunathamini sana kuja katika ibada takatifu. Wakati mwingine wako baadhi ya wazazi, semeni ninyi mliokuja hapa, huwa mara nyingi sana wanawaacha watoto nyumbani wakiwa katika kitu kama hicho, hawaamini ya kwamba ni kitu cha thamani ambacho watoto wanapaswa kukipata. Hivyo sisi kama ambavyo tunathamini kuhudumiwa kiroho na kuja katika ibada takatifu, vivyo hivyo na watoto hawa lazima tuweze kutambua thamani hiyo ya kuwaleta nyumbani mwa Bwana. Lakini kama tujuavyo, wazazi tunao wajibu wa kuwatunza watoto wetu kikawaida tu katika maisha yetu ya kawaida. Tutawapatia chakula. Mfano huyu anyonyi, huyu naona tena na meno mengi. Huyu bado ananyonya, si ndio? Kwa kuwa unapomthamini kumpa chakula, ananyonya kila wakati ili uhakikishe ameshiba, basi lazima uweze kujua ya kwamba unao wajibu wa kumlea mtoto katika imani ya Kristo kama inavyotangazwa katika kanisa la kimitume. Lakini ubatizo wa maji, ubatizo mtakatifu wa maji, lazima tuweze kujua kwamba ni tendo la kwanza la msingi la neema ya Mungu wa utatu kwa mwanadamu. Na kupitia ubatizo mtakatifu mtu huoshwa dhambi ile ya asili, na baada ya ubatizo sasa mbatizwa anajumuishwa katika kanisa la Kristo. Haya ni mambo ya muhimu sana ambayo kama wazazi mnatakiwa kuyatambua. Sasa niombe kusanyiko, tutasimama wakati sasa tunakwenda wanaenda kukiri kiapo hiki cha ubatizo. Sasa nitawauliza, mtakapokuwa mmekubaliana na kiapo hiki kwa kusema ndio yenye kusikika, tutaendelea sasa na kupokea ile sakramenti ya ubatizo. Wapendwa wazazi, na wasihi sasa mbele za Mungu na mbele ya kusanyiko. Je, mnamwamini Yesu Kristo na ni shauku yenu kuwalea watoto wenu kulingana na imani ya wakimitume wapya na kuendeleza malezi yao ya kiroho katika imani hii na kumfundisha ama kuwafundisha kudumu kuwa waaminifu kwa Bwana? Basi kula kiapo hiki kwa kusema ndiyo yenye kusikika.
Kusanyiko, wakati tumesimama tutulie na tuombe. Mtakatifu Baba yetu, wewe Mungu uliye na huruma, ni Mungu mwenye rehema na upendo. Tazama mbele hapo wako wazazi ambao wameweza kuwaleta watoto, lakini watoto hawa ni kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Na Mungu kupitia kiapo cha wazazi ambao wameomba watoto wao wapokee sakramenti ya ubatizo mtakatifu wa maji, tunaomba baraka ya Mungu juu ya kiapo hiki, na tunaomba wazazi wawe na nguvu na uwezo wa kukitunza kiapo hiki. Amen.
Amen.
Nitaomba kusanyiko tafadhali sasa tuketi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa maji haya na kuyaweka wakfu kwa ajili ya tendo la ubatizo mtakatifu. Amen. Ezekiel, nakubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kupitia tendo hili takatifu, Mungu ameosha ile dhambi ya asili na sasa umejumuishwa katika mwili wa Kristo na hivyo katika kanisa la Kristo. Colin, nakubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kupitia tendo hili takatifu, Mungu ameosha dhambi ile ya asili na sasa umejumuishwa katika mwili wa Kristo na hivyo katika kanisa la Kristo. Kusanyiko tafadhali tutulie wakati tunaombea baraka ya ubatizo. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunayo kila sababu ya kukushukuru kila wakati. Tazama, Mungu Baba amewapatia neema yake na kuwaongoza katika njia ya wokovu na ukombozi wa kweli, na amewapokea ninyi katika upendo wake. Yesu Kristo ameyatoa maisha yake kama dhabihu kwa ajili yenu, na amewapatia nafasi ya kuingia katika ushirika mtakatifu na baraka zote katika nyumba ya Mungu. Pia amewapatia amani yake. Roho Mtakatifu anataka kuwaumbia moyo kulingana na tabia ya Kristo na anawalinda kwa njia ya maisha ya imani. Baraka ya Mungu Baba iambatane pamoja nanyi na amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi. Amen.
Amen.
Hongereni sana. Mkono. Mkono hakuna vidole. Hongera sana. Usilie. Aka kamesinzia au akana vidole. Vidole vile. Hongera. Japokuwa umesinzia. Haya, na ninyi hongera. Hongera. Haya, tunaweza sasa tuketi. Wakati wa kusanyiko sasa tunajiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutaimba wimbo nambari 95 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Fungu la kwanza, kweli ni neema. Niombe sasa kusanyiko wote tusimame. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Niombe kusanyiko sasa, tafadhali tuketi.
Kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayemkubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukisherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo nambari 106, damu imebubujika.
Tumefika mwisho sasa wa ibada hii ya kwanza. Nitaomba nyote sasa tusimame na tuweze kufunga kwa maombi ya shukrani. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, wewe unao huruma, lakini wewe unao upendo. Baba yetu na Mungu wetu, umetukusanya mahala hapa asubuhi ya leo ukiwa nalo kusudi. Umepata kutuhudumia kwa kupitia ibada hii takatifu. Lakini Baba, pamoja na yale yote ambayo umeweza kutupatia, tunakushukuru kwa sababu Baba, haya yote umeyafanya kwa sababu unao upendo nasi. Kupitia neno la hubiri umepata kutufunza, kupitia ushirika mtakatifu. Lakini Baba, hata ule msamaha wa dhambi ambao tumeweza kupokea, muda mfupi ujao tutapokea baraka zitokazo kwako, na haya yote Baba, hakika huwa ndiyo yaliyo matamanio yetu. Tunasema asante kwa ajili ya yote hayo, na tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaleta shukrani pia kwa ajili ya wenzetu ambao wameweza kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu, wakiandaliwa sasa kwa ajili ya kuipokea sakramenti nyingine ya idhini takatifu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama kupitia ibada hii tulipokuja hapa, wengi wetu tumeweza kuleta sadaka kama sehemu ya shukrani. Tukiomba sadaka hizo Baba, uweze kuzipokea na zipate kibali machoni pako.
Wengine Baba inawezekana wametoa kwa ajili ya maombi maalum. Endelea Baba kuwasikia vile wakuombavyo. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, tazama katika yale yote tunayoyapitia, tunajua ya kwamba wewe Mungu unabaki kuwa yule yule uliyekuwepo jana, leo na hata milele. Baba, utaendelea kusimama. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, tazama, ilikuwa ni ibada zilizopita, tuliweza kusimama mahala hapa tukaombea uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania wa serikali za mitaa na vijiji ambao Baba umeweza kumalizika katikati ya wiki iliyopita. Tunakushukuru Baba, umeweza kutuvusha salama katika maeneo yetu. Hatukuweza kushuhudia ule uliokuwa ni uvunjifu wa amani, bali Baba uliweza kusimamia amani tokayo kwako. Hakika ulitujibu sawa sawa na vile tulivyoweza kuomba. Lakini sasa Baba, tunaendelea kuwaombea viongozi wetu wote kuanzia rais, wale wote wenye mamlaka chini yake, hata hao Baba ambao wameweza kupata nafasi ya kutawala katika kipindi kingine cha miaka 5 katika serikali za vijiji na mitaa. Baba, endelea kuwahekimisha, wape busara, waistawishe jamii yako. Lakini Baba, wakawe ni viongozi ambao Baba wataweza kuleta matokeo yaliyochanya katika jamii na mitaa na serikali zile za vijiji ambako Baba wameweza kupatiwa dhamana hizo. Baba yetu na Mungu wetu, tazama tunapofika mwisho wa ibada hii, tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Tunaomba utume jeshi kubwa la malaika wa mbinguni wakawa walinzi wetu, na kila wakati Baba tuendelee kustawi katika wewe. Tuunganishe katika ibada nyinginezo ambazo Baba tutaendelea nazo katika kusanyiko letu la Kayanga, na hususani baadaye tutakuwa na ibada ya pili. Mungu wetu na Baba yetu, tukusanye chini ya mbawa zako ili Baba tuendelee kustawi katika neno lako. Baba yetu na Mungu wetu, tunao mengi ya kuomba, lakini katika ibada hii haya tumetaja ni kwa uchache tu, na hayo mengine mengi tunaomba uendelee kutupatia. Tunaomba yote ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.